Nafasi hii ya pekee kumshukuru sana Mungu wetu ambaye ametujalia sote baraka ya kuona mwaka mpya. Lakini itoshe kusema hivi, huu ni msimu mpya. Wale wanaojifunza waliojifunza kwa maprofesa mambo ya kitu kinachoitwa missiology, kuna kitu tunaita new paradigm shift. Na hii inayozungumza ni new paradigm shift. Ni wakati ambapo Mungu anasema kwa namna tofauti na alivyosema, lakini pia ni wakati ambao unahitaji kuwaza na kufikiri, kutenda kwa viwango tofauti na ulivyozoea. Unajua shida ya watu ni kung'ang'ania mahali pale alipokuwa tu siku zote. Atoke hapo. Ukimuuliza anasema tumezoea hivi. Sisi tumezaliwa hivi. Ndio hakigimbo. Mwanzo wa mtu wa Mungu utachelewa. Hii ni new paradigm shift. Mimi nataka nikusihi mtu wa Mungu. Hao jamaa wametokea kwa viwango. Nilifikiri kuna sasa nisije nikatoboa pengine kitu, lakini hao jamaa wametokea kwa viwango. Nikaanza kujiuliza kuna nini? Nikamwambia Dr. Kumai, mbona hawajaniambia na mimi ningetokea? Lakini si kitu. Hapa nazungumza habari ya viwango.
Amen.
Na mimi nataka nikusihi mtu wa Mungu, toka huko ulikozoea katika viwango vipya.
Amina.
Na zaidi sana viwango vya kiroho kwa ajili ya Mungu wetu. Basi tuanzapo mwaka huu, neno la Mungu linasema anza yote katika jina la Yesu. Na tafsiri yake ni kuwa yote yote ulionayo, yote kabisa, yote, mke ulionaye, mtoto ulionaye, mume ulionaye, chochote ulicho nacho chukua, mkabidhi Yesu ili Yesu avitengeneze, aviweke kwa viwango anavyotaka. Maana huu mwaka moja ya madai yake ya msingi ni viwango.
Tumefanya hivi kumshukuru Mungu ambaye ametuvusha mwaka huu. Nikaona si vyema nikae peke yangu, nina ndugu, nina jamaa na marafiki ambao ndio wewe. Kwa hiyo ninaomba karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Wako wainjilisti, wako wanakwaya kutoka Kia, kutoka Dojo Sambo, ndugu zangu wa karibu, wanaboma, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Tulikuwa tunaangalia juzi wenzetu wengi wamekufa ambao tulikuwa tunasoma darasa moja. Nihesabu karibu watu 9 wameshakufa. Sasa sisi ambao tumebaki tukasema tuwe pamoja, tumshukuru Mungu, tule pamoja. Tumekuwa na neema ya ajabu Mungu kutuweka. Hawa mnaowaona hapa sasa wana wajukuu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu. Tulikaa pamoja, tumefurahi pamoja, tulikuwa tunakula mapera pamoja, mahindi pamoja. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi naomba nitoe kisa kimoja kilichotufanya tuwe pamoja. Hii timu ilikuwa inapewa kazi ya kuchunga bwawa. Sasa tunaiba samaki. Huyu bwana Monaban alikuwa mchumi tu, yeye anang'ang'ania kwenda kuuza wale samaki. Kwa hiyo historia yake ndefu ya kuwa mchumi, kukaa na marais, mawaziri wakuu ni ndefu mno. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, ndio ametukutanisha na maaskofu, wachungaji, madaktari. Ni jambo la faraja kubwa sana.